Hata mimi hata sijui. Mimi nasikia tu ni holiday ya Waislamu. Mimi sasa hata sijaielewa hiyo ni gani.
Poa, hiyo inaitwa Eid ul Adha.
Hata hiyo majina ni ngumu.
Alafu tena end of this week Friday ni holiday.
Yes.
Hiyo holiday unajua inaitwaje?
Ah, sina fahamu na hiyo holiday. I have no idea. Yeah.
It's about ni ya Waislamu, so jina yake hiyo sijashika vizuri.
Okay. Sawa basi.
Sijui ni Eid something.
Okay. Okay, sawa basi haya.
Okay.
Enjoy Eid something.
Yeah.
Sasa hiyo holiday kesho inaitwa Eid ul Adha. So ukuwe na Eid ul Adha salama. Hebu ambie kuwa na Eid ul Adha salama.
Kwanza lazima unielezee hiyo Eid Adha salama ni gani? Kwa sababu hata sielewi mambo ya Eid Adha. Eh. So how will I wish something somebody? We can, even me myself hata siwezi elewa ni nini. Hata mwenye namuishi atashinda na huyu anaongea nini?
Anasema nini?
Eh.
Wagwan everybody, how are you doing? It's your girl Susenge, the girl with the golden voice, but you can call me the girl with the plan. And the plan today is Street Talk. We are right in the streets of Nairobi County. And of course, this week we've had the shortest working week because we've had 3 working days. On Monday, Madaraka Day. On Friday, Eid al-Adha. But do we really know what the holiday is about? That is the question I'm going to be asking you on the street, and I'm hoping to engage. Twende kazi. Aya, sasa unaweza anza na kujiintroduce, utuambie majina yako na unafanya biashara area gani?
Okay, kwa majina mimi naitwa Eric Moseti. Nafanya biashara hapa sehemu ya Coptic. Kwa hivyo ndio naendelea kung'ang'ana tu vile mnaona tu hivi. Biashara ni kidogo, lakini hata unaona kama umati bado ni kidogo, lakini tunaendelea kuchikakamua tu tuone kama ninasapata hata ile ya watoto.
Yeah.
Yeah.
This week tukianza Monday ilikuwa holiday, alafu tena Friday itakuwa holiday. Wewe kwako kama mwanabiashara mambo inaendaje?
Sasa mimi naona hapo ya kwamba mambo itaenda tu mlama, maana hizi holidays kikongamano tu namna hiyo, hata biashara kama hii haikui. Unaona, unapata tu umati population ya watu hata kwa barabara. Kuna vile mimi niko hapa kwa barabara napata tu watu ni wachache, biashara hakuna. Sasa hata ya watoto tu kuwashughulikia kwa nyumba inakuwa shida. Yeah.
Hiyo holiday ya Monday ilikuwa Madaraka. Hiyo holiday ya Friday inaitwaje?
Hata mimi hata sijui. Mimi nasikia tu ni holiday ya Waislamu. Mimi sasa hata sijaielewa hiyo ni gani. Yeah.
Na utafungua biashara?
Nitakuja nijaribu hata kama nitapata wawili au ni wangu. Yeah.
Okay, sawa. Asante sana na ukuwe na holiday poa. Hiyo inaitwa Eid ul Adha.
Hata hiyo majina ni ngumu.
Sasa this week tulianza tukiwa na holiday.
Yeah.
Alafu tena end of this week Friday ni holiday.
Yes.
Hiyo holiday unajua inaitwaje?
Ah, sina fahamu na hiyo holiday. I have no idea. Yeah.
So lakini unafurahia tu itakuwa holiday.
Obviously mimi sikuangi na holiday. I don't something to celebrate on holiday. Yes.
How is your
Hata hiyo ingine imepita, nimekuwa kazi, ni shughuli za kawaida, inanibidi. So about holiday mi hiyo I have no idea.
Oh.
Yeah.
Mambo inaendaje ukiangalia kwa sababu ya uchumi? Umesema una work hata siku ya holiday. Mambo inaendaje? Inamaanisha mfuko inanona ama vipi?
It doesn't mean that mfuko imenona. It means that kuna ile kiwango imefikia kiasi ya kwamba huwezi kaa chini kwa sababu huna mtu wa kutegemea, hauna ile permanent job, you don't have anything to, it's all up to you kujitokeza na kuona unaweza pata at least shilingi 10. Ukikosa it's all the need, but ukisema utaweka mambo ya holiday, you may end up hata kulala njaa. Yes.
Okay. Na uchumi inaendaje wewe kwako, biashara inakupelekaje?
Yeah.
Vile una operate mambo ukiingia?
It is iko very down considering the previous years, iko chini kibiashara, tuko everything iko down. Yeah, hata ukiangalia maisha kila kitu inaenda ikipanda kiasi ya kwamba we can't afford to manage not even meals, a single meal, it's just an issue. Yeah.
Sasa hiyo holiday kesho inaitwa Eid ul Adha. So ukuwe na Eid ul Adha salama. Hebu ambie kuwa na Eid ul Adha salama.
Kwanza lazima unielezee hiyo Eid Adha salama ni gani? Kwa sababu hata sielewi mambo ya Eid Adha. Eh. So how will I wish something somebody? We can, even me myself hata siwezi elewa ni nini. Hata mwenye namuishi atashinda na huyu anaongea nini?
Anasema nini?
Eh.
Haya, sawa, to all our Muslim brothers and sisters, unaweza tuambia pale kwenye comment section Eid ul Adha ni sherehe ya nini?
Eh.
Alafu ndio tuwawish.
Eh, tuweze kujua. Na inakuja haraka kiasi ya kwamba tunaambiwa leo ni holiday ama kesho ni holiday. Haijakuwa hajaweza kuhusishwa sana, even though mi si Muislamu, but I think As Kenyans ama as citizen, ni mzuri watu kuambiwa kutakuwa na hii sherehe, kutakuwa na hii something like that. So hata wale wengine waweze kuona kuna sherehe. Otherwise kama it is like this, I can't see anything to celebrate. Yes. Thank you.
Aya, wewe unajua kesho ni holiday. Hiyo holiday ni ya nini?
Ah, holiday si so it's about ni ya Waislamu, so jina yake hiyo sijashika vizuri.
Inaitwaje? Okay.
Ah.
Sawa basi.
Sijui ni Eid something.
Okay.
Eh, okay.
Okay, sawa basi haya. Enjoy eat something.
Okay. You too.
Niko hapa na mzito mmoja. Could you please introduce yourself?
My name is Noel Odhiambo, from Willink Supply Chain. Yes.
This week tumekuwa na 3 working days. How does that make you feel?
I am happy about it. Kenya, my country, I love my country and I love the holidays too. And personally, I have 4 working days. I'm working on Saturday, but it's been a great experience. I love the holidays. I love that we took on independence. And I'm so happy about my country. Yeah, yes, kabisa.
Yeah. Holiday yenye iko Friday. Hii holiday inaitwaje?
Ni holiday ya Waislamu. Eid al-Adha. Yes.
Ah, kitu kaa hiyo.
Something kitu kama hiyo. Mi si Muislamu per se, but I feel that it's great that wamepea Waislamu chance to celebrate their time because we have Christmas, we have Easter. So hata hao pia wacha kuwa na hiyo siku yao to celebrate their things. I might not know the details, the name, but I'm happy for the Muslim side. So for the Muslims, yeah, alhamdulillah. Yes.
Sawa sawa, pia wewe alhamdulillah. Have a good one. Enjoy Eid ul Adha.
Yes.
Yeah. Haya basi, nimepatana hapa na mzito mmoja ako freshi. Labda unaweza tuambia unaitwaje?
Naitwa Yusuf Abdalla.
Ehe, na una operate area gani?
Naoperate hapa Ngong Road. Yeah.
Sasa kesho ni holiday. Lakini before tuende kwa mambo ya holiday, hii wiki imekuwaje kwako?
Wiki imekuwa ngumu sana. Kwanza unajua Monday ilikuwa holiday mpaka leo, mpaka saa hii kazi haijarudi sawa. Yeah.
Haya, kesho on Thursday ni holiday pia. On Friday ni holiday. Hiyo holiday unajua, si unaijua hiyo holiday inaitwaje?
Naijua.
Inaitwaje?
Inaitwa Eid al-Adha. Inamaanisha ni Idi ya kuchinja. Kama uko na mnyama wowote unachinja, ukikumbuka Nabii Ibrahim ambapo alikuwa anataka kuchinja mwanawe. Mwenyezi Mungu akamletea kondoo. So hiyo ni tunakumbuka ni siku ya kuchinja. Yaani ya unachinja unasaidia ule mwenye unasaidia jirani yako.
Kuna wengi wanafurahia about it being a holiday, but kwako kama mwanabiashara, does it make sense to you ama siku inakuwaje kukiwa na holiday?
Kwangu sana ikikuwa holiday kama hiyo biashara inakuwa juu sana. Unapata movement iko kila pahali. So unajua movement ikikuwa ndo biashara inakuwa.
So tuendelee kuweka holiday.
Tunaenda kuweka holiday.
Sawa basi, asante nivo, na pia ukuwe na holiday poa ya Eid.
Pia nawe.
Haya, sawa.
Shukrani.
Uko na schedule ya kufungua biashara. Unajua this week tulianza na holiday. Monday ilikuwa holiday. Alafu Friday ni holiday. Hii holiday kwako ina kuaffect kibiashara ama wewe una operate aje hapa biashara yako?
Ina affect sana sababu kama hiyo siku ya nini, ndio tuamkie siku ya holiday, hakukuwa na kazi, nilichoma mahindi haikuisha, saa ikakuwa hiyo ni hasara nilienda. Nilivyokuja kufungua tena mahindi ilikuwa imekauka.
So hii sherehe ya Eid Friday ni holiday. Unaonaje biashara itakuwaje? Utafungua na ama pia unajipanga aje ndio kukiwa na such holidays unakuwa uko sawa?
Hiyo sitafungua sababu naona nikifungua sita customer hawatakuwa. Alafu nikiweka pesa kwa hii nini pesa kwa hii kazi itaharibika, sitakuwa na capital tena.
Sawa sawa, asante sana mzee.
Nimeshukuru.
Na pia ukuwe na holiday mzuri juu utakuwa unaenda holiday ama namna gani? Haya, sawa.
Lazima nimeshukuru.
Haya, asante. Okay.
Sawa.
That's what's popping on Street Check. And to all our Muslim brothers and sisters, Eid Mubarak. Until next time, adios.